Ni nani? Nikaanza kuuliza watu, wewe, nashangaa ya kwamba kwa nini hausikilizi neno la Bwana? Ni nini unakujanga kanisani kusikiza? Ni nini kinakuletanga kanisani ikiwa hauwezi sikia neno la Bwana? Na Biblia inasema kwamba neno la Bwana ndio uzima. Ikiwa neno la Bwana ndio uzima, nashangaa ya kwamba mtu ambaye anahitaji uzima apokee uzima. Why are you coming in the church? Kwa sababu hauna mahali pa kuenda? Kwa sababu hakuna kitu, kwa sababu Sunday watu hawaendangi kazini, unaboeka kukaa nyumbani. Kwa sababu kuna mambo inakusumbua, wacha niende kanisani, labda Mungu atanisaidia na atanisaidia huu mkono ambao unaniuma usiniume tena. Ndio sababu unaenda kanisani. Kwa sababu kama kweli kabisa kabisa unakuja kanisani kwa ajili ya Bwana, hauwezi kosa kushika mambo ambayo yamefunzwa zaidi ya mara 4 katika nyumba ya Bwana, na wewe uko mahali pale na haushiki hata neno moja. Utahubirije nje wakati unasema kwamba in Christ Foundation hatulei washirika, tunalea wahudumu? Wakati wewe unakuja mahali hapa, tunatarajia kwamba mwanangu Sammy akitoka mahali hapa kwenda Burundi asukue Biblia na kuanza kuhubiri. Wakimuuliza wewe ni pastor wa wapi, anasema mimi ni mshirika wa Christ Foundation. Na sasa hivi anaulizwa kitu hausemi chochote. Nikasema kwamba mtu ni roho inayoishi ndani ya mwili. Wewe haushiki. Wewe hauishiki hiyo kabisa kabisa. Mtu, najua mnanitoa katika topic ambayo niko nayo, natamani kuanza kufunza kitu ambacho nilifunza kitambo sana, kwa sababu inauma sana wakati unafunzwa mambo mara tatu na bado hayo hayo mambo kuulizwa hauyashiki. Wale watu ambao hao ndio wale watu ambao wanazoea nikiuliza Pastor Boaz, leo ibada imekuwa, natumia Pastor Boaz kwa sababu najua nikikutumia wewe utasema apostle alikuwa anasema ni mimi. Acha nitumie Pastor Boaz kwa sababu hata asipokuja kanisani ataenda Bukembe. Sema Pastor Boaz, ibada ilikuwa namna gani? Ibada ilikuwa mzuri sana. Leo ilikuwa moto. Walisema namna gani? Pastor alihubiri tu. Hata mapepo walikemewa, walienda, watu walikuwa wanakuja hapo kwa wagonjwa walipona. Alihubiri namna gani? Ibada ilikuwa moto, ilikuwa fire. Lakini wewe ni nani? Nikakwambia kwamba wewe ni nafsi ama roho anayeishi ndani ya mwili, ama anayeishi ndani ya nyumba ambayo inaitwa mwili. Na nilifunza hii kitu hata wakati wa corona, nikawaambia namna hivi ya kwamba sisi huu mwili ni nyumba ambayo tunakaa ndani yake, na jinsi tu ninavyoweza kusimama mahali hapa nikaangalia kule nje, ndivyo natumia macho yangu kama madirisha na mlango wa kuona nje. Lakini mimi nakaa ndani ya huu mwili ambapo siku moja nitaondoka ndani yake, kwa sababu maandiko yanasema kwamba mtu wa kwanza toka kwenye ardhi. So nitajitenga na mtu wa kwanza, kwa sababu mimi ninayezungumza ndani yake nilitoka mbinguni. Nilikuweko wakati ambapo Biblia inasema kwamba kabla ya nchi kuumbwa, kabla ya dunia kuumbwa, kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, kabla ya vilima kutiwa nguvu na kusimama, ya kwamba maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo akasema kwamba nilikuweko kabla ya dunia kuumbwa, kabla ya misingi kuwekwa nilikuweko, na furaha yangu ilikuwa kukaa na mwanadamu. Yaani Yesu Kristo furaha yake kabla ya dunia kuwekwa, yeye alikuwa anakaa na wanadamu. Ina maana kwamba kabla ya ulimwengu kuumbwa, mimi ambaye ninazungumza nilikuweko. Na kama nilikuweko, sikuwa katika dunia. Kama sikuwa katika dunia, mwili umetengenezwa ili ni fit kukaa katika dunia. Ndio sababu Yesu Kristo alizaliwa. Yeye angekuja tu jinsi alivyokuwa mbinguni, kwa sababu tuko katika mwili hatungemuona Yesu Kristo. Haleluya.
Nimewaambia mahali hapa kutumia moto. Biblia inasema kwamba shetani akaasi. Sasa naanza kuwafunza mambo ya Sunday school. Shetani akaasi. Alipoasi, Biblia inasema kwamba kukawa na vita mbinguni. Kulipokuwa na vita mbinguni, maandiko yanasema kwamba ghafla mashetani alipotazama tazama, nafasi yake ikaondolewa. Nafasi yake kuondolewa ni kwamba umesimama namna hivyo, unakosa mahali pa kusimama, unaendelea kuenda chini. So shetani alikosa nafasi ya kusimama kule juu mbinguni, akakosa nafasi yake, na alipokosa nafasi yake ikawa kwamba anafukuzwa kwenye ulimwengu, anafukuzwa kwenye uwepo wa Bwana. Alipofukuzwa kwenye uwepo wa Bwana, nimekuambia wale ambao tulikuwa nao mahali hapa, nikasema hivi ya kwamba kila kitu kinarudi katika chimbuko lake. Siku ikifika ambayo wewe unatoweka, wewe ambaye uko ndani yako unatoweka, unaenda mbinguni mahali ulitoka, nao huu mwili ambao umekuwa ndani yake, kwa sababu haukutoka mbinguni, unarudi kwenye ardhi uchangamane pamoja na mavumbi ambayo ilitoka ndani yake.